Kwanza kabisa ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia Patrick Kubai. Huyu ni mzee namjua kupitia marafiki zake ambao tumefanya kazi nao miaka mingi. Tumekuwa na kina Mugambi, Kareithi, wengi ambao tumefanya kazi pamoja nao. Kwa hivyo mimi kwanza ni kutoa rambirambi zangu na kuomba kwamba familia tuweze kuwafariji, na nilipoambiwa kwamba mtakuwa na mkutano mahali hapa, na hata wiki iliyopita nilipokuwa nazunguka katika soko, nilikuwa katika eneo ya machungwa, niliona posta imewekwa kwamba kutakuwa na hafla mahali hapa, nikasema nitakuja siku ya leo kwa sababu sio mara ya kwanza mimi huwa nakuja hapa sokoni. Nafikia mumeniona, si mumeniona? Nimekuwa nikikuja miaka mingi sana, sio kwa sababu ya siasa. Nimekuwa nikikuja ili tushirikiane pamoja na welfare. Na ninashukuru sana mwenyekiti wa welfare ambaye ni Kibe Ng'ang'a na kamati yake. Mungu awabariki kwa sababu ya kuwaleta pamoja. Hii ndiyo ile kazi Mungu alisema kwamba tuweze kufariji wale ambao wanahuzunika ili tuweze kuendelea mbele. Nikimalizia, kitu ningependa kusema ni hivi. Kama wanasoko, mimi niko na ombi moja tu. Hata wakati ambapo mmesikia ninataka kiti cha UDA cha mwenyekiti, hiki ni kiti ambacho ninataka kwa sababu ya jambo moja. Sauti yenyu katika serikali ikikosa, mtakuwa mnapoteza mambo mengi sana. Serikali yenyu ikiwa katika serikali kupitia kwa chama. Na pia ninaomba pia wanasoko, kuna nafasi mingi sana za kuingia katika hii chama cha UDA, kuanzia ward, constituency hadi county. Naomba kwamba pia nyinyi mjitokeze, kwa sababu nasema hivi kwa nini? Kuna nafasi za kazi huwa zinakuja za jeshi, unakuta nyinyi hamko pale. Kuna nafasi za walimu zinaandikwa, hamko pale. Kuna nafasi zinatoka, wakati mwingine mnasikia kuna watu wa kufagia wanastahili waandikwe, hamko mahali pale. Kuna wakati mwingine mnasikia kuna nurses wanatakana kuajiriwa, hamko mahali pale. Na jambo lingine pia kuweza kuwa na sauti moja. Kuna jambo moja nimekuwa nikipigania nikimalizia, na ninaomba wanasoko tushikane pamoja, tuhakikishe kwamba jambo hili lisije likadhuru wafanyabiashara wa soko. Hili mambo ambayo nimekuwa ikiendelea kwa mwaka moja, miaka mbili sasa, kutoka wakati wa COVID, ya kwamba kuna soko inajengwa mahali pale. Mimi nimekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba hakuna mwanasoko atahamishwa hapa apelekwe soko ya Kisulisuli. Mnakubaliana na mimi? Kwa sababu ukihamishwa mahali hapo upeleke kule ni kama kwenda kupatiwa mahali ambapo unakaribia katika mochari, mahali ambapo ni kama unaangamizwa katika kibiashara. Kwa hivyo wanasoko, mimi ninawaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu bado nitaenda section by section. Nitakuja kwenyu kama vile ambavyo nimetembea. Naomba kwa unyenyekevu mwingi, hata tunaposindikiza ndugu yetu, ya kwamba muweze kunikaribisha, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu nimekuja katika hii soko zaidi ya miaka 25. Hata nakumbuka wakati moja kuna mama ambaye anaitwa Mama Steve, nafikia nimemuona mahali hapa, alikuwa ananyang'anywa kiwanja yake huyu zaidi ya miaka 15, Mama Steve. Na mimi nilikuja hapa kama niko tu mwa raia na nikampigania nikiwa mwenyekiti wa wachuuzi na hakunyang'anywa soko huyu Mama Steve. Mimi sisemi mambo tu ya hadithi. Hii soko nimekuja wakati hata mko na shade nikipigania kwamba wanasoko waweze kupatiwa haki yao. Kwa hivyo mimi kama Simon Sankale Ole Nasieku nitashirikiana pamoja nanyi. Na tarehe 9 Disemba tafadhali, tafadhali mniunge mkono tafadhali, kwa sababu mnahitaji kuwa na kiongozi ambapo msilalamike wakati wote kwamba hamupatiwi hii, hamupatiwi hii na hamuna sauti katika serikali. Mungu awabariki. Ninashukuru sana Welfare, nashukuru pia association, nashukuru every section leader. Thank you pia Maidha ambaye ameongoza praise and worship na Mama Niki, wamefanya kazi mzuri. Na Mungu awabariki na watakia kila laheri. Tutashirikiana pamoja na tarehe 9 Disemba msinisahau tafadhali. Si mtanikumbuka? Si mtanikumbuka? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, simpigie makofi.
Vile vile nimpongeze ndugu yangu na rafiki yangu Bwana Sankale Nasieku, amekuwa akikuja pale kwa harambee karibu zote, na amenifurahisha kusema akitembea kwa soko aliona posta na akakuja. Si rafiki yetu? Nimwambie ya kwamba nitaendelea kutengeneza daraja ya urafiki na viongozi wote kwa sababu ya wana welfare. Wakati tuko na mambo wanafanya nini? Wanaweza kukuja, si sawa? Vile vile nimetumwa salamu na super senator wenu Honorable Tabitha Wanjiru Karanja, wengi wanamuita Keroche, na amesema ya kwamba nipeane pole zake kwa familia ya Kubai, Tumeongea naye kwa muda wa saa 7 hivi kwa simu, na amenihakikishia kwamba nimpangie vile atakuja sokoni, agongee na wanasoko, asikie shida zao, ajue atazitatua namna gani, na amenihakikishia kwamba atatembea na nyinyi safari moja. Si mnaona Manoti TV yuko hapa ili mjue nyinyi ni watu yangu. Unajua kazi yake ni oversight. Amesema, nimemwambia mimi wachana na mimi, wachana na watu wengine, raia ndio wako na usemi mkubwa, akifanya kazi afanyie nyinyi. Na vile vile head section utaniona niweze kukupa matoleo ya Mheshimiwa Super Senator Tabitha Wanjiru Karanja, na najua kwa muda wa wiki moja mbili tutaweza kuwa naye hapa ndani ya soko ili aweze kutuambia vile anatufanyia kazi, nanyi muambie shida zenyu ili tuweze kujua tutaendelea namna gani. Tuko pamoja mpaka hapo? Katika mambo yote, mimi sitakai kujua kama uko na gari 10 ama uko naenda na sharpshooter ama unaenda na ginyera, provided wewe ni mwana welfare na wewe ni mwana welfare mkamilifu na wewe ni mtu wa Mungu. Si sawa? Kuanzia kwa magunia section zote muongee kwa sauti moja. Njooni tusemezane kwa pamoja. Hapo tuko sawa?
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu nakuabudu.
Ni vizuri tuige mfano wa Mr. Kubai. Wewe jiulize ya kwamba yeye ameleta watu karibu 100 hapa kufanya biashara. Wewe binafsi ni wangapi umeleta? Ama umekuwa mtu wa aidha kufurutia watu chini kuhakikisha ya kwamba mtu ametoka soko? Kwa hivyo ni swali kila mtu ajiulize siku ya leo, nimefanya kama Mr. Kubai kuleta watu na upendo mwingi wa kuja mtu ajifaidi na asaidie familia yake, ama nimehusika katika kutoa watu katika soko? Mimi sina mengi sana, isipokuwa ningependa kuwahimiza ya kwamba ni vizuri kama wanasoko tukae kwa umoja, kwa upendo.
Hasa sisi tukiongea pande ya association, unajua tumekuwa na shida mingi hapa wakati tukaambia tu hii soko inagawanishwa, lakini huyo mzee alikuwa mstari wa kwanza. Unajua mzee alikuwa anakaa hivi, saa nyingine anainama hivi na macho ine hivi, anasema bye, hakuna kitu kama hiyo. So ni vizuri pia tunakumbuka uzuri wa nini? Wa mtu. So na wakati pia tunapoongea wakati wa upendo, wacha upendo ianze mimi na wewe na ule